Harmonize yeye anaendelea kusisitiza kwamba mikono ya sheria ndio mikono salama ya hili tukio lake, na yeye ameweza kuiachia serikali yake tukufu kuweza kufanya kile ambacho inahitajika kufanya. Kupitia Insta story ya Harmonize sasa hivi ni dakika 10 zimepita na ameshare maneno haya hapa: serikali yangu tukufu itanisaidia kumfunga yeyote aliyehusika na kitendo cha kunidhalilisha. Wote sitohitaji fine wala mazungumzo yoyote kwa mtu yeyote ili kukomesha chuki na tamaa. Itunze hii, itawasaidia. So huu ni ujumbe kutoka kwenye Insta story ya Harmonize akiendelea kukazia ile barua ambayo ameipost asubuhi ya leo kuhusiana na taarifa kubwa kwa umma kwa wale wote ambao wamehusika kusambaza voice, video pamoja na picha zake ambazo yeye mwenyewe amesema kwamba sio yeye. Si unanielewa? Upande wa pili, moja kati ya watu ambao wanatuhumiwa kwenye hili hapa ni Baba Levo, na yeye pia ameendelea kuipromote ngoma yake ambayo ameitoa kuhusu sakata hili, lakini pia amekuwa akiandika jumbe tofauti tofauti kupitia Instagram yake kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Baada ya Harmonize kusema atalipwa pesa nyingi sana kwa hawa ambao wamemchafua, Baba Levo aliandika, mabilioni, waambie wanipe account number nilipe. Kwenye hii orodha wamemruka Kerry Story na tulikuwa naye kwenye usambazaji. So Baba Levo ameibuka na kujitetea hivi ambavyo anajitetea kwamba yeye wampe tu hiyo account number aweze kutuma hayo mabilioni, si unanielewa, ambayo Harmonize amesema atalipwa kutokana na hiki ambacho kinaendelea. Baba Levo pia alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao alishare video yake ambayo inamuonyesha akiwa kwenye bodaboda. Hii ni video ambayo inasambaa sana mtandaoni na imebebwa pia na tukio hili ambalo linaendelea. Watu wakasema Baba Levo kafulia, ameuza gari na anaongea mengi sana mtandaoni huku maisha yake ni ya kuzunguka na bodaboda mjini. Si unanielewa? So hii ni video pia ambayo Baba Levo ameishare kwenye sakata hili ambalo linaendelea kwenye hiki ambacho ninazungumza hapa kumuhusu Star Muziki na mmiliki wa record label ya Konde Music Worldwide, namuongelea Harmonize. Baba Levo ameendelea kwa kuandika, ni kosa kisheria kumtumia mwanafunzi video za utupu, mwanasheria wa Mhaho, alafu akamtag mwanasheria wa Harmonize. So haya ndio maneno ambayo anazidi kuyaandika Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye hiki ambacho kinaendelea kwake. Watu waliripoti kuhusiana na nyimbo yake Instagram wakaweza kuifuta, lakini bado ameendelea kuipromote na kuipromote na kuipromote zaidi. Maoni yako ni yapi baada ya Harmonize kuibuka tena na hizi drama ambazo anazidi kuziongeza Baba Levo hapa kupitia Instagram? Niandikie hapo kwenye uwanja wa comment kupitia SamMisago TV, lakini endelea kutufuatilia Instagram na Facebook kwa ajili ya update zaidi, kwa sababu tutakuwa hatuachi tukio lolote linalohusu hili sakata la Paula, Harmonize, Rayvanny, Kajala pamoja na wote ambao wameweza kuingilia kati. Tunasubiri kile ambacho kitaongelewa kwenye sheria, kwa sababu Harmonize tayari ameipeleka hii kwenye mikono ya sheria na mwanasheria wake anaweza kulifanyia kazi kwa yote ambaye amehusika na kusambaza chochote, iwe ni video, voice note au chochote kumuhusu yeye kwenye sakata hili, basi mkono wa sheria utamhusu sana mtu huyo na huenda akafungwa. Msimamo wa Harmonize nimekusanua hapa, na hiki ndicho ambacho Baba Levo anaendelea kupost. Nitaendelea kukuletea matukio yote ili uweze kufahamu nini ambacho kinaendelea kwa mastaa ambao unawapenda na kuwafuatilia kila siku. Asante kwa wewe mwanafamilia wa SamMisago, lakini asante kwa DSTV pia kuendelea kuwa wanafamilia wana ofa tofauti tofauti kwa ajili yako. Jiunge sasa hivi na DSTV kwa kununua kingamuzi na wewe kuwa mwanafamilia wa DSTV ili uendelee kuenjoy hizi burudani ambazo mimi na wenzangu wote ambao ni wanafamilia wa DSTV tunazipata kila siku. Msimamo wa Harmonize ni huu hapo, lakini hiki ndicho ambacho anakishare Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram, na wewe pia una nafasi ya kuniandikia maoni yako hapo. Niambie una nini cha kuzungumza mpaka hapa tulipofikia sasa hivi, jambo kama limefika kwenye mikono ya sheria hivi. Asante na endelea kutufuatilia SamMisago TV.